Ndugu mtazamaji wa Malaika TV, ni mimi mtangazaji wako Debora Mfinanga. Ninaripoti nikiwa Magomeni, Kagera. Leo mada ya leo inahusiana ni kwa nini wamekuwa kuna waganga wengi matapeli. Hili swala mimi nataka nilijue. Hapa nipo na kaka yangu, atajitambulisha yeye ni nani, anafanya nini, anajishughulisha na nini. Kaka, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani? Taja majina yako matatu and then tuendelee na mada.
Naitwa Steven Boniface Kafesa.
Mada yetu ya leo inahusiana ni kwa sababu gani pamekuwa na waganga wengi wa kienyeji wakiwa ni matapeli.
Labda naweza kusema kwamba labda ni ugumu wa maisha, mtu anaweza kukimbia hivi anaona kama anaweza kujiokoa, ndio sababu anafanya hivyo.
Kwa sababu hujakaa unakuja kushangaa mimi ni mganga wa kienyeji, mimi niko Freemason, sijui niko nini. Sasa hebu niambie hili swala likoje? Na wengine unakuja kukuta kwamba ni waganga wa kienyeji kweli, lakini wameshazibiwa na hawa watu ambao ni matapeli. Hebu niambie hili swala lifanyike kitu gani ili swala hili liishe? Au wanasababishwa na nini?
Mi labda la kufanya, labda navyoona kwa upeo wangu, labda serikali labda iingilie kati, hapo ndo wanaweza kunusuru labda maisha yao. Lakini kwa hivyo hakuna njia nyingine ya kuwazuia.
Kwa maono yako unaona, kwa maono yako ya mbali, unaona ni baadaye patakuja kutokea kitu gani kuhusiana na hili swala?
Ndio maana nikasema tangia awali kwamba serikali iingilie kati kabla kuwanusuru waganga ambao wa kweli kabisa wenyewe wapo. Tuseme kwamba wote wako vile vile, hapana, waganga wa kweli wapo, lakini serikali ikiingilia kati inaweza kuwanusuru hao matapeli wakaishi.
Sawa. Na ukiangalia sasa hivi nimekuwa nikiangalia kuna mabango mengi. Ukianzia sehemu mbalimbali kuna mabango, mimi ni mganga kienyeji nimetoka Kigoma, mimi ni mganga kienyeji nimetokea Magomeni, mimi ni mganga kienyeji niko sehemu fulani. Hili swala lidhibitiweje? Haya mabango yanalipia kwenye serikali?
Mimi na hakika hawalipii.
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 Ili wafanyeje, ili wafanyweje ili waweze kulipia haya mabango?
Wakamatwe.
Kamatwa ndo dawa. Ndugu mtazamaji, anko anasema hao watu wengi ambao wanakuwa ni waganga wa kienyeji wanakuwa wanazuia swala la watu kuwazuia wale ambao ni waganga kienyeji OG. Na sasa hivi pamekuwa na mambo mengi sana, matapeli wamekuwa wengi. Wale waganga ambao ni original wamekuwa wanaonekana nao ni feki. Kwa hiyo anasema kwamba inawezekana serikali ishikilie nguzo au lilishikilie mkakati huo wa kuwakamata waganga wote ambao wanadanganya wakiwa kwamba ni waganga. Na yale mabango yao kule barabarani wanasema kwamba inawezekana wakawa hawalipii ushuru. Kwa hiyo inatakiwa kwamba wote wakamatwe.